Kwani Kevo na yeye anataka kunikalisha hapa, na leo niko na mishoni mingi za kufanya. Oya, ama anaweza kuwa amekuja amekaa huko. Kevo! Kwani ako wapi? Kwani hakujua ni wapi tunakutania? Ama bangi zimebamba? Ah, we oya! Sukamu ni nini wewe? Hebu harakisha. Sasa kuniambia rada, unajua nimekaa hapa madakika ngapi? Kevo, saa ingine tukipanganga kampango inafaa unatokelezea mapema, hata nakupata kaa umeningoja hapa.
Rada.
Na leo unakuja ukispring, kwani fomu ni gani huko kwenye umetoka?
Hey, bana huko hivyo kuna do.
Pesa.
Eh.
Mambo. Mambo.
Fiti sana.
Alafu sasa nimekaa hapa, nimekaa hapa.
Niko safi.
Sasa shida hata nimesahau simu kwa kiti, nikasema ah, venye nilikuwa nimekuchorea ukuje, labda nitakupata tu hapa.
Ndio maana hata najaribu kuipiga nikiwa huko hivyo nasikia eh bana.
Hakuna mwenye anashika. Nimeiwacha tu kwa kiti.
Mhm.
Otherwise unaendeleaje?
Mimi niko fiti.
Asuni pesa mtaa wa basi.
Eh, za mtaa ni jua tu.
Peke yake.
Jua tu, jua tu, jua tu.
Na venye umekuja uki, eh?
Eh?
Umetembeaje?
Hai, si lazima saa ingine inatakanga pia jipe raha mwenyewe ama unashainisha pia.
Unajipea raha. Sasa ni aje? Mambo.
Fiti, rada.
Alafu naliaje? Before nikulilia juu mimi nina malio mengi hata sijui kama tutatoboa raundi. Ona walai.
Malio wazinkiaje sasa?
Ulipata do?
Do hata hiyo ndio story kwanza, hata ilikuwa imenileta kwanza tuzungumzie.
Sasa mi nimekuuliza tu kiroho safi, ulipata pesa. Umeanza ati hiyo ndio story.
Bado si ndio hiyo saa si, sasa unajua nilikuwa tu najua obviously maybe tunaweza patana.
Mbona huku unanitafuta? Unajua last time Kevo uliniambia hujapata do, nikaenda kwa akaunti yangu nikapata majina zako zote zimesomwa kwa akaunti. Pesa imeingi na wewe huku unanitesa kwa kijiji raundi aje?
Raundi hii bado sijapata do, bado sijapata.
Unataka kunicheza nini?
Sijapata do. Siku kucheza, naweza kucheza kweli.
Alafu do hujapata aje? Na nilikuambia kazi nimekupea pesa na kuwekea.
Bado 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 bado.
Umeangalia ukakosa.
Kitu kama hiyo lakini bado sija
Uliangalia akaunti yako last lini?
account. Bado hata sijaangalia. Hii raundi sijaangalia.
Okay. Ile kitu.
Maybe labda niende kesho niangalie nijue kama nitapata.
Aha.
Ama nikitoka hapa nipitie huko.
Na usiseme uongo.
Na si ni ukweli mimi nakwambia.
Aha, usiseme uongo. Unajua sijawahi kuita mahali kama hapa. Nimeshawahi kuita site yenye nimepanda tu vitu. Wewe unajua unaona ni kama mboga lakini si mboga.
Eh, si ndio hata nashangaa. Eh? Raundi ni kanyama tu.
Hakuna nyama hapo. Usichunguze sana juu sio hii imekuleta huku Kevo. Ni mimi nimekuita si hii, juu sasa uiangalie, ukiangalia uende shauri yako.
Hata sitaiangalia sana la. Aha.
Sasa ile kitu imenileta hapa, juzi nilikutafuta simu yako ikakuwa mteja.
Rada ni gani?
Nikakuja tena nikakaa after 3 days simu yako ikakuwa mteja. Sasa nikasema ah, labda uko mission, sitaki kukukatizi. Na si unajua mimi sinanga saa ya kukuja kwako. Sitakangi kukuja hapo watu wanijue. Sasa shida iko hapa Kevo. Shida iko hapa. Na sijui shida tutatatua aje. Na sitaki ucheze nayo. Hii sasa si ya kucheza. Tunaelewana? Uko ready nikuelezee kitu yenye nataka?
Eh. Eh.
Okay. Kuna time tulimiti na mganga wangu tukiongelelea mambo zetu tu zile za kupeleka poti Mombasa.
Mombasa.
Hiyo poti ili backslide, hatukufaulu ifike mahali nilikuwa nimesema.
Eh.
Sasa nataka kuanzia tu juu. So mganga yenyewe alinisaidia vitu zangu zote zikarudi huku. Akaniita. Kwanza alikuwa amekataa ashiki simu yangu, ashughuliki na mimi, asemi anything na mimi. Sasa mimi nikasema ake, wacha tu ye mwenyewe roho yake ikipenda ataniita. Sasa siku moja nikiwa nimekaa nikaona simu. Hai, tulikuwa na mzee wa nyumba kumi, nikauliza hii simu si ni ya babu na kunaendaje? Juu nimekaa masiku mingi hatuongelesha.
Hamuongeleshani.
Mara ya kwanza akapika nikaiangalia, ya pili akapika nikaiangalia, ya tatu nikapika akaiangalia. Yeye akarudi akanipigia, akaniuliza, "Mama Shifuna, uko mzima?" Nikamwambia niko mzima. Na uko wapi? Nikamwambia mimi niko huku kwa mzee wa nyumba kumi, kuna mambo nimekuja tuongee, juu mzee wa nyumba kumi ameniita, mambo zetu haziendi mzuri. Akaniambia, akacheka hivi, anachekanga kwa simu.
Eh.
Nikasema yenyewe mwenye shida unyenyekea. Unajua ukiwa na shida Kevo lazima unyenyekee.
Ah, hiyo kawaida.
Sikuwa na mamioto, juu nitaweka mamioto alafu next nitafanya nini?
Ni kweli, ni kweli.
Nikaenda kwenda nikampata mahali alikuwa ameniita. Kafanya 2 3 4 5, tukafanya mambo yetu tukaondokea. Sasa si mimi nikaita mzee wa nyumba kumi, nikamuelezea ile shida nilikuwa nayo na venye nataka tufanye ikai.
Mm. Ikaisha.
Hey! Kumbe hata ule mtoto nilikuwa nimepea babu afanyiwe sacrifice hakufanyiwa.
Mm.
Sasa mi niko tu zangu natembea natembea, nasema ah, wacha niende home nitengeneze 2 in 1 juu hizi vitu nimemaliza.
Mm.
Sasa mzigo acha niachie babu.
Umemaliza. Mhm.
Hey, Kevo, unajua ni nini?
Mm.
Hata nashindwa kukuambia. Hiyo kitu imenishinda kukula, imenishinda kukaa, sina amani, natembea ni kama mjinga kwa barabara, sijaamini. Sasa mimi kupata nikitembea nikapatana na Eric,
Eh. Mm.
Eric wangu, nikasema ah? Nikamuita Eric, akaniambia nisimuite. Kwenda kuangalia mtoto ni ule nilikuwa nimepea
Mganga.
afanyiwe sacrifice. Kumbe Eric alienda, sijui alipata aje direction na sijui walikuwa na nani, juu mimi nilipata Eric peke yake.
Ah, peke yake.
Eric alienda akapambana na mganga, akapambana na mganga, akapambana na mganga, akaomba, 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 akanyang'anya mganga mtoto.
Mtoto.
Unanielewa? Kevo, kichwa iliniuma,
Mm.
nikasema hata huyu Eric ningemzaa tu nguruwe, angekuwa ameshachinjwa watu wamekula, kuliko kusema mi niko na mtoto.
Kwani aliokoka? Eric aliokoka?
Wewe ndio utaniambia, wewe ndio nataka uniambie. Sasa wacha mambo na kuokoka. Akaanza shindwe, utache hiyo sijui kazi ya wizi, lazima uone Mungu. Nikamwangalia nikamwambia Eric, utanipea mtoto ama unipei mtoto?
Mtoto.
Unajua sasa hiyo tuko kwa kichaka, sijui kama ako na watu wengine, sijui hata kama Raf ako karibu, sikujua mimi, lakini nilikuwa nataka ule mto.
Mm. Mm.
Tukafurutana tukafurutana tukafurutana. Bahati mzuri mimi sijui mganga alikuwa anatoka wapi, nilishtukia tu pap. Nikaambia Mungu, asanti sasa.
Hii.
Huyu mtoto alikuwa ananilemea
Kwani huyo kijana siku hizi ameanza kwenda kwa Pasta Ng'ang'a. Sinasikianga Pasta Ng'ang'a pia anafanyanga hizo shughuli.
za kuokoa watoto,
Eh, za kuombeana kitu kama hiyo.
za kuambiana. Kwa hivyo Eric ameachana na Pastor Joshua ameenda huko.
Labda alienda huko kwa Ng'ang'a kuitisha zile nguvu zake bana.
Sasa nyamaza. Mganga akakuja, wakafurukana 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 wakafurukana, Eric akaanguka chini.
Eh, chini
Eric kuanguka chini, mimi nilimuondokea. Sikuwa nataka kushughulika amekufa ama ameanguka atakuja kuamka baadaye, juu alikuwa na Biblia. Sijui mimi sijui hapa penye kulienda sasa. Unaona? Hapo sijui penye kulia.
kulienda.
Si mimi nikakuja kwa nyumba nikakaa chini. Hata ndio maana juzi ulinitext, si ulinitext si kujibu.
Mhm.
Nikajiuliza maswali, huu mtoto babake aliniacha akiwa mdogo sana, kama Eric ako na mwezi moja na mawiki.
Mhm.
Kevo nimelea Eric, nikienda kwa shamba nalimia watu, Eric akiwa wapi? Kwa mgongo. Nikirudi nikifika kwa nyumba Eric anataka kukula, napiga Eric akiwa wapi? Kwa mgongo. Lakini sasa Eric amefika mahali yeye amekuwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hata mgangangu alinipigia akaniambia, ule kama unasemanga ni mtoto wako, tafuta njia penye tunaweza
Maliza.
maliza. Nikamwambia mganga, for now naumwa na kichwa sababu ya Eric. Sasa hata Raf anipe stress Eric. Naumwa na kichwa na yeye sana. Mganga akaniuliza unataka tufanye nini? Nikamwambia hapana.
Eric sitaki wewe umuue.
Mhm.
Eric nataka vijana wamshughulikie.
Wamshughulikie vile inafaa.
Na mahali watampata, sijui wamfunge kama anakuja na mguu atembee na mguu kwa barabara miguu zikiwa juu, sijui afanye aje. Mimi sitaki kujua kama ni Eric mtoto wangu ama ni nini. Kevo, ile kitu iko hapa ni hii sasa. Na hii ni deal
Imeivana.
imeivana. Na usiogope. Unanielewa?
Nisiogope.
Teka tu masikio lakini usikie ni nini nakuambia. Nataka uanze kutafutana na Eric usiku wa leo. Unanielewa?
Mhm.
Nataka uanze kutafutana na Eric usiku wa leo. Si amejiona Mungu yuko. Ameona anaweza beba Biblia, akipatana na njia zangu anazifunga. Eric amekuwa sasa ameanza kuvaa ile kiatu Raf anavaa. Raf anaifunga na huko Eric anaifunga na huko. Ni kitu amekaa chini wakaelewana wakiwa wangapi?
Wawili.
Sasa ile kitu nataka utafute Eric. Eh? Nataka uende utafute Steve, mtembee mkiwa watu wangapi?
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Nataka mnitafutie Eric. Na kwanza finya sehemu zake za siri. Siko na place.
Place iko hata nyundo iko.
Uko naye? Nyundo hapana. Finya sehemu zake za siri mpaka hare. Na sasa hiyo unamfinya, unamwambia ongea, unamuuliza unajuanga vizuri Mama Shifuna ni mama yako? Na kama ni mamako kwa nini unamfanyianga hivi? Kwa nini usirudi saiti ya mama ya?
Mm.
Nataka ufinye Eric. Sasa hata mkimtoa hapa hata ongea.
Na kama anashinda mganga na maombi. Unataka kuniambia place na maombi zitaperekana wewe?
Sasa hata wewe unaogopa kuombewa?
Yeah? Ah, ni swali tu nimeuliza.
Unaogopa? Kwa hivyo aje?
Place na maombi.
Sasa wewe unaenda kuombewa? Unaenda kwa kuombewa ama?
Ah, siwezi ekelewa mkono. Mimi nilishaekelewa kitambo sana.
Alafu sasa kwa nini uulize maombi na place?
Si ndio sasa ili tujue kama unajua anaweza kwa labda anajifichia ka Biblia tu kwa hiyo mwili tu yake na uwezi jua.
Sasa umeingiza baridi.
Nikufikiria nimefikiria hiyo kitu kwanza.
Hapana Kevo, wacha kunirudisha chini bwana. Hebu wacha kunirudisha nyuma. Ama basi niwachane na wewe nitafute Steve.
Unajua lazima
Sema tu niachane na wewe nipate nitafute Steve.
hata Steve bado pia hata yeye mwenyewe atakuuliza kenye mimi nakuuliza.
Sasa ukiniuliza price na maombi Kevo, unataka tufanye aje? Hebu nipe advice. Unataka tufanye aje? Wewe uko na nia gani ya kushika Eric uniletee? Ama uko na njia gani?
Wacha tujaribu na hiyo njia yako. Ikishindikana tutatafuta hii, nitakuwa nimepata idea.
Aje?
Sasa ili hata tumwekee mtego ya panya basi.
Mtego ya panya ni gani? Eric hawezi kunywa sumu. Utampata wapi ndio mwekee sumu? Utampata wapi ndio mwekee sumu?
Na si unaenda unaongea na mtu wa hoteli.
Sasa siku hizi
Ama una kama piroko piroko hapo analala.
wamebadilisha paka ma nini inaitwa aje? Wamebadilisha paka mabesi za kukula. Utawatoa wapi uwafinye? Hawa ni wapate mahali wanaendanga kwa bull ndio wajabadilisha, ama wakiwa kwa siara za hata ukimpata wakiwa na Raf, angukia Eric peke yake, wachana na Raf. Raf hata kuweza. Unaogopa paka Raf?
Ah, hapana, huyo siwezi muogopa huyo.
Alafu kwa nini unaniuliza Biblia na prices zitapelekana?
Unajua ile ni maombi.
Kwa hivyo yani sijakataa.
Unaona place si maombi.
Hujaiona waizi wakienda kuiba kwa kanisa?
Kwa kanisa enyewe inawezekana.
Alafu ni nini unaniambia?
Inawezekana, inawezekana.
Nikaa hapa hii masaa yote nikikungojea nikuambie venye story kulienda na venye nataka unifanyie, unarudi kuniuliza umafi Kevo.
Aya, ngoja. Tulikuwa hapa kwa kufinya na pliers. Nikifinya na yeye na pliers, unaona kama ataongea hiyo maneno yote?
Si unafinya the more unafinya kidogo naye anaongea. Mtu ushaikatwa.
Nakupendea kuchanuka.
Au ingizi tu mara moja sharp, una kidogo tu unaisongesha, unaisongesha, unaisongesha before ufike pale juu atakuwa amekuambia ni nini anataka kwangu.
Hiyo. Tosha. Ya, hiyo itakuwa sawa.
Na usiogope Kevo.
Ah, siwezi ogopa. Siwezi ogopa.
Huyo ni mtoto nilibeba miezi 9 nikasaa, lakini nataka nimuone akiwa kwa kaburi sasa. Unanielewa?
Mhm.
Nataka kuona Eric akiwa wapi?
Kwa kaburi.
Nilikuwa nakutananga naye live na acha kumshughulikia juu nilikuwa naona ni kama hata yeye ananihurumia.
Mhm.
Nimekuja kugundua hata yeye ana huruma na mimi.
Na wewe?
Juu tulikuwa tunapatana na yeye Raf akiwa kwa hizo sarakasi zake, naona ni kama yeye anaona huruma, mimi ni mama ya. Kumbe alikuwa anajificha kwa Raf apate njia yangu ndiye anifikie.
Mama yake.
Kama anaweza enda mahali penye mganga ameenda kufanya sacrifice.
Na anajua vizuri huu mtoto amepeanwa hapa, mamangu ndiye amele, ambapo si mtu mwingine.
Ameleta.
Mbona akupita na Biblia yake aende kwenye alikuwa anaenda? Ilikuwa must aingie kwa maji atoe mtoto. Eh? Can you imagine Eric anaingia kwa maji anaanza kukemea?
Acha tutashughulikia hiyo maneno.
We piga tu hiyo picha. Umetoa mtoto, umelipia mtoto kila kitu, umefanyia mababu kila kitu. Sasa umekabidhi babu mtoto ndio huyo. Babu ashaenda paka kwa maji. Anataka kufanya tambiko yake. Eric ndio huyo.
Sasa hiyo kazi unataka ishughulikiwe leo tu?
Kuanzia leo nimekupea siku 2 3, nataka jibu.
Mm.
Na jibu yenye nataka Eric aletwe kama anatembea na kichwa. Yaani afungwe tisa nyingine yenye hata yeye mwenyewe hatajielewa.
Mm.
Unanielewa?
Nimekuelewa, ndafunga yeye mzuri.
Si uko na makamba ama tutanunua?
Ai, kila kitu niko naye. Unajua mimi nakuwa nimejipanga.
Najuanga sasa
Wewe ukinipea tu kazi tu mimi nakuwa tu nimejipanga.
nataka tumalizie hii.
Siwezi rudi nyuma. Mm.
Tunaona masaa inaenda.
Mm.
Tunaachana aje? Sasa wewe ndio nataka unipee maoni yako, tunaachana aje?
Tunaachana hivi. Unasema siku mbili tatu, lakini haiwezi pitisha ya tatu.
Haiwezi fika venye umeona.
Haiwezi fika. Ah, hapana. Hizo ni siku mbili. Hayo hiyo kichwa ndio nitalete.
Eric nataka mkuje mchinje mbele yangu, akiniona hivi na macho yake, akiona huyu ni mama na mama ananiangalia nikiuliwa, asikie ile uchungu niliona akitoa mtoto kwa kafara.
Alafu Najua hata yeye
Usimchinjie huko, nataka umlete mahali niko.
pia unajua hata yeye mwenyewe anaweza kuwa na kuhurumia pia.
Ananihurumia na amechukua mtoto. Ananihurumia kwa njia gani? Yeye anaingililiaje biashara yangu mpaka anaenda kutoa mtoto mwenye nimepeana atolewe sacrifice?
Ni wewe nahurumia.
Unanihurumia nini?
Sasa ukichinja.
Na sindabaki na Shifuna. Mimi sina haja na Eric Kevo. Sina haja na Eric. Sina haja na Eric, hata sina rangi ni yote nilizaa mtoto anaitwa Eric.
Na huyu Eric hii tabia ameanza lini?
Sijawahi otana. Mimi sijui hata siwezi kuambia.
Na hujawahi mchunguza mzuri ukajua mienendo yake.
Miendene yake walikuwa na kina Raf.
Before ufikie sasa hiyo maneno yote.
Walikuwa na Raf. We fanya hivi Kevo.
Na Raf.
We enda, mimi nataka kuenda hivi. We kata ruti kwenye umetokezea, kama ni kusafi, kama uko mbele mbele kuzuri, we endanga. Mimi nataka kuenda home.
Hata sitaenda hivyo. Nimefikiria kitu ingine. Napitia na huku. Niende nitokee kwa hiyo na huko kwa lami. Pole pole nikifanya 1 2 1 2 3.
Okay.
Naweza fikiria kitu ingine nikiwa na huko kwa road.
Sawa. Wewe jipe shughuli.
Lakini utengeneze maneno pia.
Kevo, si ni mimi.